Billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yako pendwa ya AlBayan Online TV. Leo katika kipindi chetu cha tiba na matabibu, tutakuwa na topic au mada ambayo inazungumzia sifatul mualij. Sifatul mualij kwa maana ya sifa za tabibu wako. Mada hii ina lengo la kwenda kukuelimisha wewe mtazamaji na wewe mfuatiliaji juu ya sifa anazopaswa kuwa nazo tabibu ambaye au daktari au mtu ambaye anakutibia maradhi yako, hususan katika tiba hizi za kisunna. Najua asilimia kubwa ya watu wenye kuumwa, wenye kukumbwa na maradhi mbalimbali wana mabalaa yanayotokana na mashaitani wa kijini pamoja na uchawi. Hii imefanya kuwa na aina maalum ya madaktari au aina maalum ya matabibu ambao wanahusika katika swala zima la tiba la kuweza kuwatibia watu walioathirika na uchawi au na majini. Tunafahamu sote mtu anayekutibia maradhi ya kawaida ambayo tunaita biological problems anapaswa kuwa nani? Ni daktari mwenye elimu ya udaktari, awe na kitengo maalum katika swala la kutibia, awe na vitendea kazi na vitu gani vingine, pengine au hospitali, dispenser au pharmacy au sehemu fulani, vyovyote vile itakavyokuwa. Lakini leo katika upande mwingine nataka nikuonyeshe kuna matabibu wengi sana wanatibia kwa tiba hizi za kisunna. Lakini je, huyo mualiji wako, tabibu wako ambaye anakutibia wewe, ambaye umemkabidhi shida zako zinazotokana na majini na uchawi, ili aweze kukutibia maradhi yanayotokana na uchawi na majini, anapaswa kuwaje? Fuatana nami mwanzo mpaka mwisho kipindi hiki cha tiba na matabibu kinachorushwa kutoka AlBayan Dua Center, kituo cha dua kilichoko Magomeni Kondoa, mtaa wa Zinga, nyumba nambari 14. Jina langu utakuwa pamoja nami. Jina langu naitwa Dr. Hud Hud kutoka AlBayan Dua Center. Ninakuletea na taarifa, nakuletea topiki hii. Cha msingi, kama hujafanikiwa kusubscribe, chini hapo ya video yako kuna alama nyekundu imeandikwa subscribe, ibonyeze alama hiyo na kisha itakuja alama nyeusi ya kengele, ibonyeze pia, utakuwa miongoni mwa wafuatiliaji wazuri kabisa na vipindi vyetu tukivirusha, basi na wewe utakuwa ni miongoni mwa watu wa mwanzo wa kuweza kupata inshallah. Tuingie katika topiki yetu inaitwa sifatul mualij au sifa za tabibu wako. Kumbuka kipindi hewani ni tiba na matabibu. Sifatul mualij, sifa za tabibu. Anasema la yatasanna li ayi insanin an yualiju almasru'a walidha yajibu an yattasifa almualij bisifati alatiya. Yani anasisitiza kwamba isisahaulike kwa mtu yoyote ambaye anahitaji kuwa tabibu wa kumtibia mtu ambaye ameathirika na matatizo ya kishaitani, majini pamoja na uchawi. Walidha yajibu an yattasifa almualij bisifati alatiya. Hivyo basi inampasa asifike tabibu kwa sifa zifuatazo. Yani tabibu yule atakayekuwa akitibia maradhi yako yanasababishwa na majini na uchawi anapaswa kuwa na sifa zifuatazo. Sifa ya kwanza anasema ayakuna mu'taqidan aqidata salafi salih ridwanullah alayhim tilka alaqidatu safiyatu naqiyatu albaydaa nasi'a. Lazima kwanza awe na aqida ya salafi salih, watu wema. Kwanza awe na sehemu ya watu wema katika maisha yao, yani katika maimani yake ambayo anatakiwa kuwa nayo, lazima awe na aqida tukufu ya watu wema, wale ambao waliotangulia ridwanullah alaihim, tilka alaqidatu safiya annaqiyatu albaydaa annasiya. Lazima aweze kuwa na imani ya uwepo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wale watu wema waliotangulia ambao pia ni sehemu ya mwongozo katika fani zetu za tiba. Lazima amini hivyo. Unafahamu kwamba kuna watu ambao katika maisha yao wao wanawatukana watu wema waliotangulia, wanayafanya yale yaliyoanzishwa na kufanywa na wale watu waliotangulia sio kitu chochote katika maisha haya ya tiba. Sasa kikanuni, katika kanuni za tiba, ili ufanikiwe lazima kwanza uanze kukubaliana vile vile na watu wema waliotangulia na yale mazuri ambayo walikuwa wameweza kuyafanya. Sifa hiyo ya kwanza. Lakini sifa ya pili, yani mtu huyo lazima hivyo. Lakini ukimkuta tabibu wako yeye anawatukana watu waliotangulia, anawatukana watu wema, anawakashifu watu wema waliotangulia, basi huyu ana sehemu ya kasoro katika masala ya tiba. Sifa ya pili anasema Sheikh Abdul Salam, anasema ayakuna muhaqiqan litauhidi alkhalis fi qawlihi wa amalihi, awe na uhakika na hakikisho la tauhidi ya ikhlasi hasa Fi qawlihi wa amali, katika matendo yake na maneno yake lazima awe ni mtu wa tauhid. Awe ni mtu wa tauhid katika matendo yake yote, afanye vitu kwa lillah, afanye vitu kwa kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila anachokifanya ukimtizama kiwe kipo ndani ya tauhid, ndani ya upweke wa kumpokesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini vile vile sio tauhidi kwenye matendo tu, yani awe ni mtu wa ibada, maana yake awe ni mtu mwenyewe kushikamana na ibada, awe ni mtu ambaye yuko mbali na ushirikina, awe ni mtu ambaye hafanyi ushirikina, awe ni mtu ambaye yuko mwenyewe kiibadati haswa kwa matendo yake, lakini wa kaulihi, na maneno yake anapozungumza, awe ni mtu wa tauhidi. Mtu wa tauhidi ni mtu ambaye anampokesha zaidi Mwenyezi Mungu, anamwogopa zaidi Mwenyezi Mungu, anamtukuza zaidi Mwenyezi Mungu, kila kitu anamwachia zaidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anapofanya jambo mtegemea, anamtegemea Mwenyezi Mungu, kila kisehemu anamtaja Mwenyezi Mungu. Huyo ni sifa ya pili ya tabibu wako. Lakini ukimkuta tabibu wako mazungumzo yake ni ya kujisifia, ya kujiona yeye anajua, yeye ana uwezo mkubwa sana, yani hamsifii Mwenyezi Mungu, hamtaji Mwenyezi Mungu, hamfanyi Mwenyezi Mungu kuwa ndio final wa yale mambo ambayo yeye anayafanya, basi tabibu huyo ana kasoro na tiba yake haiwezi kwenda sawa sawa. Kwa hiyo sifa ya tatu anasema ayakuna mu'taqidan anna likalami llahi ta'thiran ala aljinni washayatin. Awe mu'taqidan, kwanza mwenyewe wa kwanza awe na itikadi anna likalami llah, kwamba maneno ya Mwenyezi Mungu Qur'ani ambayo anaisoma, maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ta'thiran ala aljinni washayatin. Sifa ya nne ya tabibu wako anasema ayakuna aliman bi ahwali aljinni washayatin, awe na elimu sasa, awe anajua mambo ya majini na uchawi, lazima awe anayajua. Ayakuna aliman bi ahwali aljinni washayatin, awe anajua hali za majini na mashaitani, yani ajue, asiwe mtu wa kukurupuka katika swala la tiba. Anakufanyia tiba hajui umeathirika na jini gani, hajui, hauelewi huyo jini unayekusumbua ni jini gani, jini huyo kwa sababu nikwambie ndugu yangu ni kwamba mashaitani, unaona kila jini ana utaratibu wake wa kumtoa katika mwili. Kwa hiyo sio kila aya itamtoa, sio aya moja inaweza kumtoa kila jini, hapana. Kuna majini wengine ukiwasomea tu Qur'ani fasta wameondoka, lakini kuna wengine kulingana na silka ya maumbile yao wanahitaji na dawa. Kuna wengine wanahitaji aina za aya. Hii Qur'ani kuna aina za aya zinasomwa kwa sababu ya aina fulani. Kwa mfano, kuna aya za adhabu, ujue au anajua kipindi hiki kwa hali ya jini huyu anapaswa kumwadhibu, asomewe aya za adhabu. Kuna aya za maonyo. Kuna majini wengine wapo katika mwili, maana tufahamu kwamba pia ni majini, ni viumbe, na tabibu lazima ajue hili kwamba mtu huyu katika hali gani, jini wake anahitaji nini. Kuna wakati jini anahitaji maonyo, baada ya maonyo anaondoka, kwa sababu yule ni kiumbe, naye pia anapaswa kuonywa kwa madhambi na maasi anayoyafanya. Na kuna wengine masha Allah wakionyeka huwa wanakubali, kwa sababu fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin, dhikri huwafaa au kumbusho huwafaa wale wenye kuamini. Anaweza katokea yule jini akaamini, akaonyeka na yale mawaidha, akaonyeka na zile aya za maonyo, akaamua kutoka katika mwili bila kutumia nguvu ya aina yoyote. Lakini kuna wengine lazima waanze kupambana naye na visomo. Kuna wengine wanahitaji dawa, na kwenye dawa lazima huwa unajua ni jini wa aina gani na anapaswa kutumia dawa gani aweze kutumia. Na ufahamu vile vile kuna majini ambao wanapenda vitu vya harufu nzuri. Unaweza ukamchomea mgonjwa udi, kumbe ule udi ndio chakula cha yule jini. Unachoma udi, kumbe udi ndio kitu ambacho yule jini anakipenda. Ukawa hujafanya lolote, lazima ujue ubani huu nikiuchoma ndio utamwathiri jini huyu, dawa hii ya kila huyu itamwathiri, lakini hii huyu anapenda, hiki huyu anapenda. Unaweza kumpa mtu jini madawa machafu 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 atumie, maskini Mungu, kumbe huyo jini hivyo vitu vichafu ndio chakula chake. Kwa kajikuta hata kupona kwa hiyo hakujapona. Ila hayo unaweza kuyapata kutana na matabibu walioko AlBayan Dua Center, ambaye Allah amewajalia wanafahamu nini ahwali za majini na mashaitani, na wanajua nini wafanye kwa jini gani ili aweze kutoka biidhnillahi taala. Sifa ya nne, ayakuna aliman bi ahwali jini wa shayatin, awe anafahamu hali za majini na mashaitani. Sifa ya tano, ayakuna aliman bidakhili shayatin, awe anajua namna majini wanaweza kuingia, urahisi wao na uzito wao, huku ndani yake kukiwa na tauhid, kukiwa na upweke. Anasema msemaji, fandhur ila Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, mfano wake mtizame Sheikh wa Kiislamu Ibn Taymiyyah. Ibn Taymiyyah alifanya nini? Indama qala lahu al-jinni, pindi ambapo alipokuwa akimsomea mtu kisha yule mtu akapandisha jini, yule jini akamwambia, ana akhruju karamatan laka, mimi naondoka kwa utukufu wako wewe.
Mimi naondoka kwa utukufu. Yani sasa na jini atamke mbele ya tabibu aseme, we mkali sana bwana, mimi naondoka na kuogopa sana, we mkali sana wewe nakuogopa sana. Nini ambacho anatakiwa afanye tabibu baada ya kuona jini anamsifia? Akasema la. Ibn Taymiyyah anamwambia yule jini, la, usiondoke kwa sababu ya karama zangu, walakin ta'ata Allah wa rasula, ondoka kwa kumtii Mwenyezi Mungu na mtume wake. Ukitaka kujua huyu tabibu hajielewi, huyu tabibu hajijui, ni pale ambapo jini anasema we mkali, ndio mimi majini hawakai mbele yangu, yani hawakai mbele mimi kabisa, jini anakatiza katiza mbele yangu, ondoka, unajua mimi nani? Ukimwona anajisifia namna hiyo, basi fahamu ya kwamba amepoteza sifa katika sifa za mualijin, sifa za matabibu, ambaye hii ni sifa ya tano, ambapo Ibn Taymiyyah alivyosifiwa na jini akasema hapana, usiondoke kwa sababu mimi ni mtukufu, walakin ta'ata Allahi wa rasuli, lakini taa ya Mwenyezi Mungu na mtume wake. Anasema falaula anna Sheikh al-Islami alim bidakhil shayatin ma qala dhalik, ingelikuwa shekhe ajui mfumo wa majini wanavyoingia katika mili na namna inavyokuwa na uwezo wa kuwatoa na vitu gani, asingesema maneno haya, lakini kasema haya kwa sababu. Sifa ya sita ya tabibu wako, sifa ya sita anasema yustahabu lilmualiji an yakuna mutazawijan. Hii sifa ya sita anasema inapendeza. Haya masharti kuanzia sifa ya kwanza na mpaka sifa ya tano, haya ni lazima asikosekane hata moja huyo tabibu wako. Sifa zote lazima awe nazo. Lakini sifa ya sita anasema yustahabu lilmualiji an yakuna mutazawijan, inapendeza kwa yule tabibu anayekutibiwa awe kaoa, awe yupo katika ndoa, ni tabibu wa kiume awe na mke. Inapendeza, ili si sharti la lazima kwamba akilikosa hafai kuwa tabibu, lakini yustahabu, inapendeza. Yani tabibu ambaye hajaoa na tabibu ambaye kaoa, tabibu aliyeoa ni bora zaidi kuliko tabibu ambaye hajaoa. Ingawaje ikija katika swala la ujuzi na ufahamu na utambuzi wa hali hizi za mashaitani na tiba hizi, inawezekana ambaye hajaoa akawa bora kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuliko aliyeoa, lakini katika kanuni za tiba aliyeoa ni bora kuliko ambaye hajaoa. Yustahabu lilmualij an yakuna mutazawijan, inapendeza, inavutia zaidi, ni bora zaidi, ni afadhali kwa yule tabibu anayekutibia maradhi yako awe mutazawija, kwa sababu kuna mambo mengine ambayo ni ngumu kuyafahamu mtu ambaye hajaoa, hasa unapokutana na ishu za sheitani wa jini mahaba. Zaidi ya hapo anaweza kufahamu akitumia, yani ikiwa ni mtu asi ambaye madhambi kwake ni kitu cha kawaida, lakini kwa mtu ambaye vitu vingi kuhusiana na ndoa ni vigeni kwake, basi mtu huyu kuna mambo mengine atakuwa hayafahamu kuhusiana na tiba, lakini akiwa katika ndoa mambo mengine mengi zaidi anaweza kuyafahamu. Sasa yustahabu, na hii pia ni kwa sababu kuna mitihani inaweza kujitokeza, rahisi zaidi kwa mtu aliyeoa kukabiliana naye kuliko mtu ambaye hajaoa. Inasema yustahabu lilmualiji ay yakuna mutazawija. Sisemi umkatae katabibu kwa sababu hajaoa, hapana, lakini inapendeza kwa tabibu akiwa ameoa. Hiyo sifa nambari 6. Wakati sifa nambari 7 inasema ayakuna mujtaniban lilmuharramati, ayakuna mujtaniban lilmuharramati allati biha yastatilu shaytanu ala alinsan, awe wa kwanza anajiepusha na mambo ya haramu ambayo yanaweza kuwa sababu ya shaitani kumshawishi mwanadamu. Huyo tabibu wako anapaswa kujiepusha na mambo ambayo yanaweza kuwa sababu ya kumshawishi mwanadamu. Hivyo ajiepushe kwanza, yeye wa kwanza kujiepusha na mambo ya haramu haramu yale ambayo yanaweza kupelekea sheitani akamshawishi mwanadamu kuelekea mambo mabaya. Na sifa nambari 8 nasema ayakuna mulaziman, awe na ulazima bidhikrillahi alazim, akimtukuza Mwenyezi Mungu mtukufu, awe na lazima wa kumtaja Mungu kila wakati. Alladhi huwa alhisnu alhasinu min ashaitani rajim, ambaye kumtaja Mwenyezi Mungu ndio kinga katika kinga kubwa kutokamana na mashaitani waliolaaniwa. Wala yatahaqaqu dhalika illa bimaarifati aladhkari an-nabawiyyi al-yawmiyya, wala haliwezi kuwa sawasawa hilo paka awe anafahamu adhkari nabawi, dhikri za mitume, dhikri za Mtume sallallahu alaihi wasallam, jinsi mitume alivyokuwa akijikinga alyaumi za kila siku, awe anajua.
Na kuzifuatilia, kadhikri inda dukhuli lmanzil, kama kusoma dua wakati wa kuingia katika nyumba, wal khuruji min, na wakati wa kutoka, wa dukhuli lmasjid, na dua ya kuingilia msikitini, wal khuruji, na dua ya kutokea msikitini, wa inda samai siyahi dik, na kama vile dua ya kusikia pale kuku anapolia, au nahwi au nahiqul himar, au anaposikia mlio wa punda. Lakini wa inda ru'yatil qamar, na wakati wa kuona mwezi awe nafahamu dua hizo. Wa rukubi dabba, na dua za kupanda kipando au kupanda mnyama, wa mashaba dhalika, na mengine ambayo yanaweza kufanana na hayo. Hizo ni sifa awe nazo yule tabibu ambaye anakutibia. Anasema na sifa ya mwisho kabisa, ay an yukhlisa niyata fil mualija, awe hawezi kuitakasa nia yake na nia ya yule tabibu. Yani kitu cha kwanza ambayo hii sifa nambari 9 inaweza kuwa hizi zingine zote sasa zinamhusu nani? Zinamhusu tabibu yeye mwenyewe awe nazo, lakini sifa ya mwisho inawahusu wote wawili, yani inatendeka pale ambapo wapo wote wawili. Lazima tabibu awe na nia njema. Atakapokuwa na mgonjwa lazima awe na ujuzi wa kuiweka nia ya mgonjwa sawa sawa, maana wagonjwa mnatofautiana. Kuna ambao unakwenda kwa ile daktari ukiwa unajua ni bonge la mganga, atakwenda kumaliza shida zako, lakini sasa kishafika kwake lazima akuweke katika daraja ya ikhlasi na imani iliyokuwa sahihi na daraja ya tauhid. Lazima akupe mawaidha, lazima aisahihishe nia yako yeye pamoja na wewe. Tama ndugu yangu, hizi ni sifa 9 za tabibu wako ambaye anapaswa kuyatibu maradhi yako. Kumbuka kipindi chetu kinaitwa Tiba na Matabibu, lakini mada iliyokuwa hewani katika siku ya leo ni mada inayozungumzia sifatul mualiji au sifa za tabibu wako anekutibia maradhi yako. Jina langu naitwa Dr. Hudi Hudi kutoka AlBayan Dua Center. Kama hujafanikiwa kusubscribe katika chaneli yako pendwa ya AlBayan Online TV, hakikisha una subscribe na kubonyeza alama nyekundu na alama nyeusi ya kengele itakayofuata baada yake. Lakini pia kama una shida, una matatizo, una mambo yanakukabili, unatafuta sehemu utakayofanyiwa dua kiusahihi, unatafuta sehemu utakayopata mashekhi wenye sifa za kitabibu, wenye kufahamu namna ya kuweza kusimama imara katika tiba ya maradhi yanayokukabili, nuksi na mikosi mbalimbali, unakaribishwa. AlBayan Dua Center inapatikana Magomeni Kondoa, mtaa wa Zinga, nyumba nambari 14. Utakutana na mashekhe pale wakiongozwa na Dr. Al-Allama Sheikh Abu Bakari Ibn Matasi, ambaye huyu ni katika viongozi wakubwa tuliokuwa nao AlBayan Dua Center, na yeye anatuongoza katika dua za kila mara pale AlBayan Dua Center. Karibu. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0653 73 23 03. Wassalamu alaikum.